Bungeni Leo.
Mtazamaji wa Daily News Digital, hapa ni bungeni jijini Dodoma. Tumepata fursa ya kuzungumza na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Damas Ndumbaro. Hapa tutazungumzia masuala ya michezo, sanaa na utamaduni. Na kwa kuanza tu basi tutaanza na swala la kuhusu muziki wa dansi. Unaonekana umekufa hapa nchini. Labda yatueleze ni yapi sasa mikakati yao kuhakikisha muziki huu unarejea hapa nchini. Karibu.
Asante. Mziki wa dansi ni moja kati ya mziki umeitambulisha nchi hii kwa miongo mingi sana na umetuburudisha huko nyuma. Unakumbuka nyimbo mbalimbali za mziki wa dansi zitumika hata kwenye harakati za ukombozi wa bara la Afrika. Lakini katika hii miaka ya karibuni ni kweli mziki wa dansi umeshuka sana, na umeshuka baada ya Bongo Flava kupanda na kuwa maarufu na kupendwa zaidi. Sasa kikubwa kilichofanya mziki ule kushuka sio tu kubadilika kwa kizazi, kutoka kizazi cha zamani na kuja kizazi kipya kwa maana ya vijana, lakini kikubwa zaidi ni swala zima la masoko. Unajua mziki ni biashara na sisi kama wizara tunasisitiza hivyo. Kwa hiyo Bongo Flava ikawa na biashara zaidi kuliko ule mziki wa dansi wa zamani. Lakini hata hivyo serikali na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tunasisitiza kufufua mziki wa dansi. Vile vikundi vya dansi bado tunahakikisha kwamba kupitia mfuko wa utamaduni ambao unakopesha na kusaidia wasanii hawa waweze kupata msaada na kufuka zaidi. Hata kesho tarehe 23 mwezi wa 5 ambapo bajeti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo itakuwa inasomwa hapa bungeni, tumealika vijana Jazz Band. Tunautambua uwepo wao, tunatambua mchango wao na tutashirikiana nao kuhakikisha kwamba mziki wa dansi unarudi kwenye heshima zao ili kutunza hadhi na historia ya Tanzania. Wakati tumekwenda Addis Ababa, Ethiopia, ambapo tulikwenda kusimika na kuzindua sanamu ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tulihakikisha kwamba mziki wa dansi wa Tanzania ambao ulikuwa unaongelea ukombozi wa bara la Afrika ulipigwa pale. Kwa hiyo unaona mziki huu bado una heshima kubwa na sisi tunasisitiza uendelee na ukue zaidi na zaidi.
Mtazamaji, huo ni muziki wa dansi na wamsikia waziri akitoa ahadi kwamba atahakikisha unarejea katika hadhi yake.
Tutakula nini? Mama, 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 tutavaa nini? Mama, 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 acha wivu we.
Ae, mimi yo.
Oh, yo, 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 yo.
Ae, mimi yo. Jambo moja nawaomba, ngoja niseme.
Ngoja niseme
Acheni nifanye wivu kwa wangu kipenzi.
wangu kipenzi.
Bila wivu atajuaje kama kweli nampenda? Oh, mimi.